Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakubariki na kukutukuza Mungu wetu mwema uliyetujalia neema ya kuwa wazima Jumamosi ya leo. Tunakushukuru Mungu kutukirimia neema ya mapumziko mazuri usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Jeshi lako la malaika watakatifu lilituzingira kwa namna ya ajabu sana, na tumeuona wema wako katika maisha yetu. Hivyo Baba, tunakushukuru sana kutupa tena pumzi yako ya uhai ya kwamba tukakutumikie wewe katika siku nzuri ya leo, siku iliyojaa neema, siku iliyojaa utukufu. Tunakushukuru Mungu. Hii ndio siku uliyoifanya Bwana, tuishangilie na kukutukuza Mungu wa mbinguni. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu. Na ninalibariki jina lako Baba kwa matendo yako makuu ambayo Mungu unatutendea kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunakubariki Mungu wa neema yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea sifa, heshima na utukufu Bwana kwa neema yako Mungu ambayo inatenda kazi. Naomba kwa ajili ya neno lako ambalo uko tayari kwenda kusema nasi tena asubuhi ya leo. Mungu mwaminifu, ninaomba ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, atukuzwe Mungu mkuu ambaye ametujalia tena neema siku nzuri ya leo ili tukaweze kumtumikia. Kwa kweli tunamtukuza Mungu kwa uaminifu wake, tunamtukuza Mungu kwa neema yake, tunamtukuza Mungu kutupa siku ya 20 ya mfululizo wa maombi yetu haya. Tunamtukuza Mungu wa mbinguni. Na mimi sijachoka ninapoona nusu ya safari hii ikiwa inaisha, ninaona kutiwa nguvu kusonga mbele. Kwa hiyo nikutie moyo pia na wewe tukaendelee kupiga hatua kwa neema ya Mungu katika kulitumikia kusudi la Mungu katika maombi haya siku 40. Na acha niseme jambo hili. Tumekuwa na maombi makuu mawili ambayo tumekuwa tukisimama nayo katika sehemu ya mfululizo wa maombi yetu. Tumekuwa tukisimama na maombi mawili ya muhimu. Kwanza, kuomba rehema kwa jinsi ambavyo hatujamtumikia Mungu vizuri katika mwaka huu. Lakini pili, tumekuwa tukiomba toba kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukimshukuru Mungu kwa matendo yake makuu kwenye maisha yetu katika mwaka huu. Na kwa kweli tumekuwa tukimwona Bwana kwa namna ya ajabu mno kwenye maombi haya. Yamkini wako wengine ndio wanasikia maombi haya. Sasa mimi niombe tu kwamba usijione kana kwamba umechelewa. Bado tunayo nafasi. Bado tunayo nafasi ya kumtumikia huyu Mungu. Na kukaribisha. Karibu twende tukamtumikie Mungu. Tuongee na kuomba pamoja. Na hii itatusaidia kupiga hatua. Na maombi yetu ya msingi ambayo tumekuwa tukiomba haya, kila siku nimekuwa nikiongezea ombi, lakini pia na wewe ongezea sehemu ya maombi yako na mahitaji yako, tukayabeba kwa pamoja, itatusaidia kufika mahali ambapo tunatamani kumwona Mungu akitusaidia. Ninatamani sana. Natamani sana. Kwa hiyo leo moja ya ombi ambalo ninatamani tulibebe kwenye maisha yetu ya maombi yetu ya leo ni kumwomba Mungu neema ya kumjua Mungu zaidi. Neema ya kumjua Mungu zaidi. Sifahamu wewe kanisani kwako dhamira yenu ni nini, lakini mimi kanisani kwangu dhamira yetu tunataka kumjua Mungu. Na kumjua Mungu ni mchakato mrefu sana.
Ni mchakato unaohusisha utiifu wetu mbele za Mungu. Ni mchakato unaohusisha neema ya Mungu juu yetu. Sasa unakumbuka jana tulikuwa tunamuomba Mungu kwa habari ya neema. Tulikuwa tunamuomba Mungu kwa habari ya neema ya kumtumikia Mungu mwakani, na of course hata katika mwaka huu tulikuwa tunamsihi Mungu atupe neema ya kubeba gharama katika kumtumikia Mungu. Tulikuwa tukimsihi Mungu atupe neema ya uvumilivu pia. Tulisimama katika maombi hayo. Sasa kwa nini tunatamani kuona tunakuwa na gharama hiyo? Ni kwa sababu dhamira yetu ya msingi ni kumjua Mungu. Mchakato wa kumjua Mungu, kama nilivyoweka msingi, unahusisha neema ya Mungu juu yetu. Ni mchakato unaohusisha bidii yetu katika kumtumikia Mungu ili tuwe na ujuzi na maarifa katika kumjua na kumtumikia Mungu. Kwa ufupi, kumjua Mungu ni mchakato mzima wa maisha yetu ya kiroho. Ni mchakato mzima. Ni mchakato mzima. Hatuwezi tukajisifu kwa kumtumikia Mungu dakika chache tu tukafikiri tumemjua Mungu. Ninadhani tutafanya makosa makubwa sana. Eti kwa sababu labda tumemtumikia Mungu kwa miaka kadhaa, alafu tukafikiri kwamba tunamjua Mungu ipasavyo. Hapana, hapana, hapana. Kumjua Mungu ni mchakato wetu wote wa maisha yetu ya kumtumikia Mungu hapa duniani. Ngoja nikupe andiko hili ambalo linaweza likatusaidia kwenye mambo amini, kwenye Waefeso sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 11, kuanzia mstari wa 11 anasema, naye yani Kristo au Mungu alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ili yani tukiweza kukifikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, anasema hatutakuwa tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tutaishika kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yani Kristo. Unaweza ukaona mchakato wa wokovu wetu, mchakato wa kumjua Mungu wetu ni mpana sana. Target yetu katika kumjua Mungu ni kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Unaweza ukaona kwamba huwa ni mchakato mrefu sana sana sana. Ni mchakato mrefu, ni mchakato mrefu. Kwa hiyo tunahitaji kujitoa kwa ajili ya kumtafuta Mungu katika maisha yetu ya wokovu. Kwa kinywa cha nabii Yeremia, Mungu anasema hivi, Bwana asema hivi, kuanzia sura ya 9 mstari wa 23 na 24, anasema mwenye hekima, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana, nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Unaweza ukasema amina.
Anasema Mungu anatamani kuona mtu anayejisifu ajisifu kwa sababu anamjua Mungu. Sio kujisifu kwa sababu una fedha, kwa sababu ni tajiri, kwa sababu ni mtu mwenye mamlaka. Hapana. Anasema yeye ajisifuye ajisifu kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana tendaye wema na hukumu na haki katika nchi. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna wakati kwenye maisha tunahangaika kwa sababu hatumjui Mungu kabisa. Kuna mazingira tunahangaika kwa sababu tu hatumjui huyu Mungu tunayemtumikia. Kuna wakati tunahangaika kwa sababu hatujui mamlaka tuliyo nayo. Kuna wakati tunahangaika kwa sababu hatujui neema tuliyo nayo kabisa. Ngoja nikutafakarishe kidogo. Kitabu cha Mathayo 16 mstari ule wa 18 na ule wa 19, Biblia inasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Nataka uipate picha hii kwa upana. Nataka uipate picha hii kwa upana ya mamlaka haya ambayo Mungu ameweka ndani ya kanisa, kwamba kwa neema yake iliyo juu yetu, yeye yuko tayari kulijenga kanisa na anafanya hivyo kila siku, wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Lakini kuna funguo za ufalme wa mbinguni ambazo Mungu ametupa. Lolote utakalolifunga hapa duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Swali moja tu la ufahamu ni kwa kiwango gani kanisa. Sasa tukisema kanisa inaweza ikawa ni pana sana, pana kidogo. Jaribu kujichukulia wewe mwenyewe. Ni kwa kiwango gani umekuwa ukizitumia funguo za ufalme wa mbinguni kufungua lolote na kufunga lolote sawa sawa na mapenzi ya Mungu? Siku moja Mungu alikuwa anasema nami kwa habari ya ujumbe huu, akawa ananiambia namna ambavyo hatujazitumia vizuri funguo za ufalme wa mbinguni, kwamba kule mbinguni Mungu ametupa funguo. Ametupa funguo ambazo tunaweza tukafunga chochote hapa duniani na mbinguni kikawa kimefungwa. Tunaweza tukafungua chochote hapa duniani na mbinguni kikawa kimefunguliwa. Sasa ndo hapo swali inabaki kwako na kwangu, kwa kiwango gani tumezitumia funguo hizi? Kwa kiwango gani tumezitumia funguo hizi katika kufunga na kufungua mambo katika ulimwengu wa kiroho? Kwa kiwango gani? Hili ndio jambo ambalo ninataka mpendwa mwana wa Mungu tulitafakari sana. Kuna kiwango cha kumjua Mungu tunahitaji kukijua ili tuweze kupiga hatua, ili tuweze kutembea katika neema, katika nguvu, katika uwezo wa Mungu. Kwa sababu kuna vitendea kazi ambavyo Mungu ametupa, tukivijua tunaweza tukatembea kwenye neema ya Mungu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Kwa kuna mahali tuna miss. Kuna mahali tuna miss. Sasa tunapojitambua kwamba kuna mahali tuna miss, hapo ndio mchakato mzuri wa kumtafuta Mungu, kumjua Mungu unapoanzia. Na hiyo ndo safari tunayoita kumtafuta Mungu sasa. Yaani namna ambavyo unatamani kumjua Mungu kwa ndani. Kwa hiyo unaweka mikakati ya namna ya kumtafuta Mungu katika maisha yako. Sasa mimi nikusihi tu mpendwa mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie tuweze kumjua Mungu kwa kina. Na hii ikawe dhamira yetu tunapoenda kumtumikia Mungu, tunapoendelea kumtumikia Mungu mwezi wa 12 Lakini pia kama Mungu atatupa neema kumtumikia katika mwezi ujao, mwakani, hii ikawe dhamira yetu ya msingi. Mtu yeyote aliyeokoka, mtu yeyote aliyezaliwa mara ya pili, dhamira yake ya kwanza ni kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Nabii Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uweze kuwa na amani. Na anasema ndivyo mema yanavyoweza kukujilia katika maisha yako. Usipomjua Mungu, nimekuambia kuna mambo mengi sana utayakosa. Kuna mambo mengi mno utayamisi. Bwana Yesu anazungumza kwa lugha pana kidogo kwenye Yohana sura 17. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, tukuze mwanao, ili mwanao naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Anasema mimi nimekutukuza duniani, nawe hali nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu haujakuwepo. Mpendwa mwana wa Mungu, ni kusudi la Mungu kwamba sisi tunapozaliwa mara ya pili, unaweza ukapangilia upya malengo yako kwenye wokovu. Unaweza ukapangilia upya kuanzia leo. Kama ulikuja, unajua watu wana vipaumbele vyao kwenye wokovu. Ninakwambia watu wana vipaumbele vyao. Watu wanapokuja kanisani, watu huwa wana vipaumbele vyao. Na kueleza ukweli, kuna watu wamekuja makanisani, kipaumbele chake ni kupona. Kuna watu wanakuja makanisani, kipaumbele chake anataka atafute mume, apate mume au apate mke. Kuna watu wanakuja kanisani, kipaumbele chake ni kuwa tajiri. Inawezekana aliambiwa, alikutana na injili ya matajirisho, akamwambia ukimjua Yesu fedha na magari utamiliki. Hivyo ni vitu vidogo sana mpendwa, ni vitu vidogo sana. Lakini kuna watu wana dhamira tofauti tofauti wanapokuja kanisani. Nataka urestructure leo maono yako. Unaweza kwa somo hili unaweza ukaanza kujiuliza, hivi maono yako yalikuwa ni nini kwenye wokovu? Maono yako yalikuwa ni nini? Dhamira yetu ya kwanza kuingia kwenye ushirika na Baba yetu wa mbinguni ni kumjua yeye. Yesu mwenyewe anaweka wazi, anasema uzima wa milele ndio huu. Tunapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaopokea uzima wa milele. Sasa anasema uzima wa milele ndio huu, tumjue Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo ambaye Mungu alimtuma. Hiyo ndio dhamira yetu. Hatuna dhamira nyingine iliyojificha, mpendwa mwana wa Mungu. Hiyo ndio dhamira yetu ya msingi. Tunataka tumjue Mungu, na hiyo ndio imekuwa shauku yangu siku kwa siku, na hiyo ndio imekuwa shauku yangu katika kutembea kwangu na Mungu. Na mimi ninaomba neema ya Mungu iwe juu yako. Bwana akatusaidie. Mungu aliye hai akatusaidie. Mungu wetu mwaminifu akatusaidie kumjua yeye. Dhamira yetu ya msingi iwe kumjua Mungu. Maono yako makuu kwenye wokovu iwe kumjua Mungu. Tunaposonga mbele katika ule wito ambao Kristo alitupa, Kristo alipokufa pale msalabani, alivyofufuka kabla hajapaa kwenda mbinguni, akasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili ili wote watakaoamini waweze kuokolewa. Sasa tunapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kitu cha kwanza kinafanyika ndani yetu, Roho Mtakatifu anaingia ndani yetu, ndipo anapoanzisha safari yetu ya kumjua Mungu. Kristo anapoingia ndani yetu, ndipo safari yetu. Yesu anapoingia ndani yetu, anatusamehe uovu, anatusamehe makosa, anatusamehe dhambi. Safari ya wokovu inaanzia hapo. Safari ya kumjua Mungu inaanzia hapo. Kuna watu wanatamani kumjua Mungu, lakini hawataki kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wanabaki kuwa na siasa tu za wokovu. Sikiliza mpendwa, safari ya kumjua Mungu inaanza na mtu kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia hapo anaanza kutembea katika neema ya Mungu ya kumjua Mungu.
Na ukimjua Mungu utatimiza wajibu wako. Wajibu wetu wa msingi ambao Yesu alituachia kwenye wokovu ni kuhubiri Injili. Kwa nini watu hawahubiri Injili? Ni kwa sababu hatumjui Mungu. Kwa nini watu hawana passion ya kumtumikia Mungu? Kwa nini watu hawana passion ya kuwashuhudia watu habari njema? Ni kwa sababu hawamjui Mungu. Tumjui Mungu. Ndio maana unakuta kanisa tuko dormant, kwa sababu wengi hatumjui Mungu. Hatujui Mungu anataka nini. Ukimjua Mungu utajua wajibu wako ni nini. Sasa hili likawe ombi letu la msingi sana leo tunapoenda kutembea katika siku yetu ya 20 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii. Tukamwambie Mungu, tunatamani tukujue wewe. Tunatamani tukujue wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutukuza Mungu. Unaweza ukaungana nami mpendwa mwana wa Mungu kuomba kwa ajili ya maombi haya. Tumwambie Mungu tunatamani tukujue wewe, tukiwa tumetangulia na maombi yetu ya msingi kabisa, kuomba rehema na toba na kumshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametusaidia kutembea katika mwaka huu. Tukamwambia Mungu, hebu tuende kwenye maombi kwa toba na shukrani, na tukamwambia Mungu kwa habari ya neema ya kumjua Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunanyenyekea mikononi mwako kama jinsi tulivyo. Asante kwa ujumbe wako wa kinabii asubuhi ya leo ambao Mungu umesema nasi tena. Tunakushukuru Mungu mkuu ambao umesema nasi Bwana. Tunakushukuru Mungu wa neema yote ambao umesema nasi Kristo. Tunakushukuru Mungu mkuu ambaye umesema nasi Baba. Tunakushukuru Mungu wa neema yote e Bwana, ambaye unatamani kutuona sisi tukikua katika wokovu. Baba, tunanyenyekea mikononi mwako. Tunaomba rehema kwa muda tuliopoteza kwenye maisha yetu. Tunaomba rehema Baba kwa muda ambao tumeupoteza usiokuwa na maana, ambao tumeupoteza kwa mambo ya ajabu ajabu. Na neno lako Mungu linatupa changamoto, linasema ni kwa tulipata faida gani tulivyoendea mambo hayo ya dunia hii. Kwa hakika Mungu hatukupata faida yoyote. Hakuna faida ambayo Mungu tulipata. Wewe Mungu wangu, ninaomba turehemu. Turehemu Mungu kwa jinsi ambavyo tuliyakimbilia mambo ya dunia hii na hatukupata faida yote. Tukapoteza muda wetu wa thamani. Tukapoteza muda wetu wa thamani. Na neno lako Mungu linasema ya kwamba tukija kwako Mungu uko tayari Baba kutusamehe. Na hii ndiyo faida ya kukupokea wewe, ya kwamba tunakuwa katika hali ya utakaso. Baba, ninaomba kwa neema yako Mungu asubuhi ya leo uturehemu Bwana, uturehemu Mungu wa mbinguni, uturehemu Kristo, uturehemu Baba yangu na Mungu wangu, uturehemu Jehova, uturehemu Mungu mwaminifu, uturehemu Baba kwa uovu wetu, kwa makosa yetu, kwa dhambi zetu. Baba, ninaomba uturehemu. Tusamehe Baba wa rehema, tusamehe Mungu kwa maovu yetu, tusamehe Mungu mtakatifu kwa kila uovu ambao tumeutenda mwaka huu, kwa jinsi ambavyo Bwana hatuja kutumikia kwa bidii, kwa jinsi ambavyo tumekuwa wazembe kulitumikia kusudi lako. Baba, ninaomba uturehemu. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba uturehemu. Tusamehe Baba kwa uovu, makosa na dhambi. Na Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba neema ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo itutakase Bwana, itutakase Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru sana Mungu mwaminifu ambaye umekuwa pamoja nasi katika mwaka huu, umetutangulia Bwana, umetuongoza, umetulisha, umetubeba katika mbawa zako Mungu. Tumeuona mkono wako Baba. Tunakuja mbele zako Mungu, ni shauku ya moyo wetu Baba, tukaendelee kukujua wewe, tukaendelee kukujua wewe Mungu. Na neno lako Mungu limesema nasi wazi, uzima wa milele ndio huu, tukujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo mwana wako ambaye Mungu umemtuma, na Roho wako Mtakatifu yuko tayari Mungu kutufundisha, yuko ndani yetu e Bwana kutufundisha tupasayo, kama Bwana ulivyosema, wewe ndiye Mungu tufundisha ili tupate faida. Tunaomba Roho Mtakatifu ukatufundishe, utufundishe Mungu, utufundishe Mungu wetu na Baba yetu, tufundishe Mungu wa neema, tufundishe Mungu mwaminifu, tufundishe Jehova katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu tufundishe, tufundishe Mungu mwaminifu, tukaweze kukujua wewe katika jina la Yesu. Weka shauku kubwa ndani yetu, weka shauku kwenye kanisa, weka shauku ndani ya baba huyu, weka shauku ndani ya mama huyu, weka shauku Mungu wangu ya kukujua wewe katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo swala anavyoonea shauku maji ya mto, ndivyo nasi Mungu tuna shauku ya kukujua wewe Mungu. Tuna shauku Bwana ya kukujua Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo mwana wako uliyemtuma. Ni shauku ya moyo wetu wewe Bwana, tunatamani kukujua wewe Baba, katika jina la Yesu. Uhimidiwe Mungu mwaminifu, wewe ambaye unatuwazia mawazo mema katika kujua wewe Bwana. Na neno lako linasema katika ile Waefeso 6 mstari wa 10, hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zako. Mungu wangu na Baba yangu, ni matamanio ya moyo yetu, tunatamani Mungu kuwa hodari katika wewe Bwana, tukaweze kukujua Mungu na uwezo wa nguvu zako, utendaji wa nguvu zako, utendaji wa mamlaka yako, utendaji wa karama zako ndani yetu, uwezo wako Mungu katika kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba utusaidie. Tunatamani kukujua Bwana, tunatamani kukujua Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba shauku hii iliyoko ndani ya mama huyu, ndani ya baba huyu. Bwana, umesema kila aliye na kiu na aje kwako anywe. Baba, asubuhi ya leo tunakuja mbele zako, tunatamani kunywa kwako, tunatamani kutoshelezwa na wewe. Roho Mtakatifu tujaze, Roho Mtakatifu tujaze. Angalia kiu yetu kukujua wewe Mungu, angalia kiu yetu Baba. Ninaomba kwa neema yako Baba ukatusaidie kukujua wewe katika mwaka ujao, kama utatupa neema ya kukutumikia. Ninaomba Mungu ukatupe nafasi nyingine ya kukujua wewe Mungu. Tupe neema ya kupiga hatua katika kukujua wewe Mungu mkuu. Tupe neema Bwana, tupe neema Mungu mwaminifu, tupe neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako Baba isitupungukie kwa ajili ya utukufu wako. Tunaikabidhi siku yetu ya 20 ya mfululizo wa maombi yetu leo, tunapoenda kutafuta uso wako Mungu, tunapoenda kukulingana, tunapoenda kukuomba. Baba yangu, ninaomba ukawe pamoja nasi. Mungu mwaminifu, ninaomba ukawe pamoja nasi. Tujalie neema katika jina la Yesu Kristo ya kuweza kuendelea kusonga mbele katika kukujua we Mungu. Katika maombi yetu ya leo, tusaidie Mungu, tusikate tamaa, tusirudi nyuma, tusivunjwe moyo katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakushukuru wewe ambao unaendelea kututia nguvu tangu siku ya kwanza ya mfululizo wa maombi haya mpaka siku ya leo. Tunakubariki Mungu wetu, sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Kwa hiyo pamoja na ombi hili ongezea na maombi yako binafsi na tukaendelea kusonga mbele. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. 0758 44 38 73. Mungu aliye hai akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja kuchukua.